Mpango ya kubadilisha nchi yetu. Tuko na mpango wa kupiga kura ambayo itateremsha bei ya unga, mpango ambao kura utakayopiga itapunguza bei ya maisha yetu. For over 40 years sasa, hata bei ya chumvi kwa serikali ya Uhuru imepanda. Watu wanaumia na yeye hajui. Anaambia Wakenya ati amejenga barabara za ghorofa. Barabara za ghorofa hazilete ajira kwa nyinyi vijana. Tunataka kuleta pesa hapa mashinani ili ibadilishe maisha yetu. Sisi kama Kenya Kwanza tunabishana na yule mzee wa kuzimia, na ajenda yake ni kuendesha Kenya vile Uhuru amekuwa. Kwa hivyo yeye akiingia, madeni itapanda, bei ya mafuta itapanda, bei ya unga itapanda, bei ya school fees itapanda, bei ya healthcare itapanda. Yeye anasema lazima aendelee vile rais anayestaafu anafanya. Sisi kama wana Kenya Kwanza, tukiongozwa na huyu captain wetu Hustler na huyu naibu wake, tumesema lazima mwananchi wa kawaida ndiye awe the basis of our politics and the basis of our future. Kwa hivyo ndugu zetu, ile kura ya tarehe 9 sio kura ya kawaida. Tunataka kumpigia mtu mwenye ukimwambia ulilala njaa anaelewa, sio yule ukisema ulilala njaa anasema ulikataa kula kwa nini? Hajui kama huwezi kosa chakula. Hiyo ndiyo mabadiliko tunataka. La mwisho, tarehe 9 ikifika, hatutapita bila kura yenu na hatutabadilisha maisha yenu bila kushinda. Huyo mzee wa kitendawili ni project, na mtu akiwa project atakuwa stooge. Mtu akiwa stooge anakuwa puppet, na akiingia kama puppet atakuwa anafinyiwa remote, anaruka vile wale wamemleta wanataka. Tunataka serikali yenye inakuelewa, inaelewa shida yako na inatatua shida yako. Asante na Mungu awabariki.
Si tumekubaliana tunachagua gavana ambaye anaelewa bottom up? Yule ataanza kupanga na ajira ya hawa vijana.